Wa kuwa mwanachama na ashiriki kwenye tofali lake la ubingwa. Sasa kama mtoto nimejiongeza, nimekulipia tofali ya pamoja. Nafikiri message isharudi kwako huko, utaiangalia hapo. Tofali hili ni mimi nimekulipia wewe mzee wangu, ili sasa nikutoe huko ulipo ambako panakuzeesha uje huku kwenye raha mzee wangu. Tofali la ubingwa nishalipa. Wewe tu niambie lini nije hapo na kadi yako ya wanachama nikupe na jezi, ili mzee wangu saa urudi kwenye ujana. Mama atakukimbia unajua, kwa mchongo huu. Niambie mzee, yaani upo tayari kufa kuliko kuja Yanga? Yaani upo tayari kufa kuliko kuwa Yanga? Haya basi mzee wangu, kama ni hivyo, ni vyema ukatuambia kabisa usia unaandika lini, kila mtu ajue kipato chake vipi. Maana ninavyoona kwa hii miaka 10 ya mbele utoboi. Basi nimekulipia bado, kama umetuchangia tu Yanga, mtapambana mpaka mtachukua ubingwa, mtakuwa sawa. Hapa unawafahamu nje ndani uongozi. Au mimi nikushauri mzee, ili msikae msimu mingi bila kupata ubingwa, kwa nini msitengeneze kama shindano kama Msimbazi Cup, mkaalika timu yenu kubwa, timu ya wanawake na timu ya vijana, mkacheza pale, atakuwa bingwa yoyote kutoka Simba, mnanyanyua kombe. Unaonaje hili wazo? Basi bwana mzee, mchana mwema, anaendelea kuteseka bwana.